Dakika 10 za maangamizi. 10 za maangamizi. Za maangamizi ndani ya Planet Bongo.
Haya, Boshoo tayari yuko hapa. Tunampa dakika zake 10.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen.
Ninja Tanga Boys.
Yeah, Tanga Tanzania is in the house ya 97.7. Tuko na kitu anaita New Vibe. Kasema Shalom Mwamba, time si ndefu. Musketeers. Kiroho mbaya wanakutunangamiza na dakika 10 za maangamizi.
Yeah.
Alichokifanya Boshoo na walichokifanya watu kama kina Boshoo. Mwanzoni tulikuwa tuna dig sana kwenye underground ciphers kujaribu kuangalia nani anafaa kuja kwenye dakika 10 za maangamizi. Na katika ule mzunguko kila mtu alifanya vizuri, lakini the best kwao ni Boshoo Ninja. Mimi naona Boshoo amenifaa sana.
Yeah, nakumbuka. Yaani hiyo asubuhi kwanza nilikuwa nipo tu na washikaji zangu na sikuwa na yani hiyo asubuhi sikuwa hata na plan hizo, lakini kuna simu tu ililia kwamba mzee uko wapi? Nipo nyumbani. Mfanya chukua namba ya mwana mtumie picha, baadaye natakiwa 10 za maangamizi. Nikasema okay. Sasa leo ndo kichaka pewa lungu. Kwa muda huo nilifanya chap chap nikajiandaa.
Kwanza nachokumbuka kuhusu Boshoo ni kijana kutoka Tanga ambaye aliletwa na JR, kwa sababu JR naye ni wa Tanga. Kwa hiyo ilikuwa katika harakati za kawaida tu tayari dakika 10 za maangamizi ilikuwa zinafanya vizuri. Yaani Boshoo amekuja dakika 10 za maangamizi ishasimama, yani si miongoni mwa wale watu wa mwanzoni mwanzoni. Kwa hiyo naye pia alikuwa na faida hiyo, alishautazama mchezo unaendaje, alishajua watu wanapenda nini, na kwa kweli alivyokuja aliwapa kile kitu ambacho watu wanapenda. 85% ya mashabiki wa dakika 10 za maangamizi wanapenda punchline. Kwa hiyo Boshoo alikuja na gunia la punchline, yani zilikuwa zinafuatana, na hiyo ndio iliyofanya watu wengi kupagawa naye. Mimi nilikuwa ni mmoja wao.
Siku hizi usela kazi, ukileta usela na una hela una issue msela, oya dogo ubitoze una tija niamini, kisa maumbo na udongo ndo maana unapenda chini, liking'oka limeng'oka. Jino la utu uzima, dawa ya pengo si pembe wala sio jino la chuma. Na nasikia tetesi zinavuma eti Boshoo mvivu apendi kazi anapenda kula. Korogwe finest baby, Tanga boy.
Sema kweli, katika dakika 10 za maangamizi, mtu wa kwanza kabisa ambaye nilienjoy kufanya naye kazi na mimi mwenyewe ilikuwa ni part ya kuonekana pia kwenye hiyo clip ya dakika 10 za maangamizi, ni siku ambayo alikuja Boshoo Ninja. Bana Boshoo du, ndo mtu wa kwanza alinifanya mimi nikasema okay, kumbe kuna vijana na vipaji ile mbaya.
Bana Boshoo alikuja baada ya kupita Boshoo, sasa pale 10 za maangamizi ikawa hot kutokana na kile alichokifanya. Kila mtu akawa anataka kwamba akija amzidi Boshoo, but oya Boshoo balaa akafanya kitu moja poa sana.
Boshoo kwanza ni moja kati ya marapa ambao sijui nisemeje, lakini uwezo wake wa kufikiri pia akili ni mkubwa kupitiliza. Naomba nikupe story ambayo hujui. Kwa mara ya kwanza kabisa namsikiliza Boshoo Ninja ilikuwa niko mkoani Iringa. Wakati huo sijaja EastAfricaRadio bado, na nilikuwa nikifanya kazi radio nyingine huko. Kwa hiyo kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mudi, yeye ni askari Field Force pale Iringa. Sasa mara nyingi huwa nikitoka kazini naenda kumtembelea nyumbani kwake, tunakuwa tuna have fun pamoja na nini. Sasa yeye mara nyingi sana amekuwa ana dream kwamba da, mwanangu siku moja inabidi uende ukafanye kazi na wale jamaa Planet Bongo. Anaambia kwa nini? Anaambia bwana, jamaa wana 10 za maangamizi hizo moja hatari sana. So kwa mara ya kwanza nasikia 10 za maangamizi, namsikia Boshoo ni kupitia kompyuta ya mshikaji, amedownload hiyo video ya Boshoo Ninja na anaisikiliza pale. Kwa hiyo nikasema hawa jamaa ubaya wao ni nini? Akaniambia msikie hizi dakika 10 za maangamizi. Jamani wa Arusha of course, anaitwa Mudi na ni mtu maarufu, anapenda sana hip hop kwa pale Iringa, lakini ni askari. Kwa hiyo ikabidi nimsikilize Boshoo, nikamtazama. Tangu siku hiyo nikajikuta natamani kumfuatilia Boshoo Ninja.
Story ya mimi kufika dakika 10 za maangamizi ni story ndefu kidogo, lakini story nzima ilianzia baada ya watu wengine walivyokuwa wanafanya dakika 10 za maangamizi. Mimi nikanajaribu kutafuta nafasi, nilianza kumcheki Frida Amani kwa sababu nilikuwa namuona Dula na wa DM nini. Changamoto ikawa kubwa, mlolongo ukawa mrefu, lakini nikajitahidi mpaka nikaja kupata nafasi, nikawekwa kwenye foleni mpaka nikaja kupata nafasi. Mimi mpaka kupata nafasi kwenye dakika 10 za maangamizi ilinichukua karibuni miezi 6. Kwa hiyo mtu asione kama sasa hivi labda anataka kuja dakika 10 za maangamizi anaomba nafasi.
Anashindwa kupata, akajua labda kuna vitu vinafanyika vya hapa na pale, hamna. Ni watu wengi wanaomba, vijana wengi wapo wanatafuta nafasi. Kwa hiyo ilinichukua karibuni miezi 6 mpaka mimi kuja kupata nafasi ya kufika kwenye dakika 10 za maangamizi. Haikuwa rahisi.
Wanatweta mzee wa kazi, nikianza kubamiza maisha ya sina director vipi nish kwa kuigiza na paa bila visa mawinguni kama kawa mbio yenye nguvu za giza kwa ninja na solar power nachola usawa najipanga kwa vita awasnichi kwangu maziwa na wapima kwa lita vijana wanapenda sifa na kutaka makuu nauliza vipi timu za Insta mbona sizioni ligi kuu? Nibane pua no ntabana maiki mana bana pua suruali wanabana tight marafiki ndo masnitch kitambo nishagundua nishajua kuwa heshima itakuja nikitusua hip hop bro.
Kuna watu wengi wamefanya vitu vizuri, lakini kwa mimi yani hata sometimes nikiwa nimekaa nikasema ah, ngoja niangalie dakika za maangamizi, bado narudi kwa Boshoo. So far amefanya kitu kizuri sana. Na wapo watu wengi wamefanya vitu vizuri, lakini mara nyingi nishamsikiliza zaidi ya mara tatu. Nimeenda tena kui preview tena kuangalia Boshoo, kumsikiliza tena. Ni nadhani amefanya kitu kizuri sana.
Boshoo nishamchukua nikampeleka mtaani kabisa, na kutokana na msukumo wa marafiki ambao nilikuwa nakaa nao, vijana vijana wapenda hip hop, so akawa wanataka kumuona Boshoo, tuletee Boshoo, tunamtaka Boshoo. Hata Boshoo mwenyewe nilivyomwambia alifurahi sana, maana watu walikuwa washamuona tayari. Kwa hiyo alichoenda kukifanya ndicho wauni walichokuwa wanakitaka. Alichofika pale watakamwekea bumba. Noma sana, ilikuwa noma sana. Yeah.
Dai bwana, huyu ndo mchizi ambaye nimewahi kufuatilia historia yake wakati niko Iringa, na hii sikuwahi kusema popote, ndo naisema hapa kama exclusive. Na kitu cha kwanza ambacho nilivutiwa na Boshoo siku ya kwanza kumsikia kwa Bwana Mudi pale ni namna ambavyo anaweza kupunchline. Alafu ni mtu ambaye anafikiri sana. Nikawa napata hofu pia kwamba siku ambayo nitakutana na huyu jamaa inaweza ikanipa shida kidogo kuishi naye kwa sababu ana uelewa mkubwa kuhusu binadamu.
Boshoo ni mjukuu wa Bibi Nesi. Boshoo amezaliwa Korogwe, Tanga. Mama yangu alifariki wakati nikiwa mdogo sana. Bahati nzuri au bahati mbaya sikupata nafasi ya kulelewa na baba. Kwa hiyo mimi niliishi na bibi tu maisha yangu yote. Na bibi professional yake ilikuwa ni nesi, kwa hiyo mtaani pale akanafahamika kwa jina la Bibi Nesi, ni maarufu kwa hivyo. Na mara zote huwa alikuwa ananisupport, japo sasa hivi hatuko naye, ametangulia mbele yake, rest in peace. Kwa hiyo mara zote katika kuheshimu kile ambacho alinifanyia wakati ananilea mpaka ananisupport mpaka hapa bado naendelea kupigania ndoto zangu, alikuwa ananisupport kwa kila kitu. Kwa hiyo kumheshimisha naona niwe naenda nayo hiyo, mjukuu wa Bibi Nesi, mjukuu wa Bibi Nesi, popote pale nakuwa na feel proud nikiwa tu nataja jina lake.
Mingi sana. Alafu akana flow kila beat inapowekwa anabadilika, unaona eh. Alafu ni mtu ambaye alikuwa anajua pia kucheza na kamera. Yaani unajua kuna mtu mwingine ana flow lakini acheze na kamera. Boshoo alikuwa anajua kucheza na kamera. Yaani ana rap lakini pia kamera alikuwa impiti, anaenda nayo vizuri. Kwa hiyo nilienjoy sana dakika 10 za Boshoo.
Uwezo wa kufikiri jamani mkubwa, alafu nimegundua jamani curious, anajifunza kupitia vitu vingi, anasoma, anafuatilia. Lakini punchline ambayo ilibadilisha mindset yangu kwa kasi kubwa kuhusu marafiki, kuhusu binadamu wa mtaani ya Boshoo Ninja ni kwenye 10 za Maangamizi. Kuna sema alitukumbusha kitu kubwa si vijana. Anasema mimi ndio chuo kibovu, Bishoo kati gogo.
Ninja choki bovu bitozi gogwa ukati, simwogopi adui anayenishambulia, namwogopa rafiki mnafiki anayenikumbatia, anenipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, anetaka nisimama katu dunia nazunguka na wavu
Kuna sehemu anasema wakati wa mistari yake 10 za Maangamizi, kuna sehemu anasema kwamba wanauliza ujio kwa nini hauna sifa? Na wajibu labda kwa kuwa Dully Sykes hajahusika. Ni kitu ambacho kikifikiria kwa deep hivi unaona kabisa kwamba Dully ndo mtu Mr. Misifa. Na yeye hapa anasema kwamba labda Dully hajahusika, maybe angehusika Dully tungejua kwamba huyu jamaa anapenda sifa, lakini kiukweli anafanya kazi kubwa. Na kuna punchline nyingine ambayo naipenda zaidi, anasema wana flow Kiingereza, Eminem Toy, na wavunja mifupa wakakutana Moi. Ni kitu
wana flow Kiingereza Eminem toi, sasa na wavunja mifupa wakutane Moi. Wakutane Moi, sasa na wavunja mifupa wakutane Moi.
uwezo wa kufikiri jamani mkubwa, alafu nimegundua jamani curious, anajifunza kupitia vitu vingi, anasoma, anafuatilia.
Well,
Baada ya kuja dakika 10 za maangamizi na kuingia dakika 10 za maangamizi, ilinibidi nirudi nyuma nione kuna vitu gani ambavyo vilikuwa vinafanywa kwenye dakika 10 za maangamizi, kwa sababu nilikuta and the vibe was high. Nikasema inabidi ni copy na hawa watu ambao niliwakuta. Kwa hiyo katika kutafuta YouTube na kuangalia, nikutana na Boshoo. Boshoo kama utani, lakini ni miongoni mwa vijana ambao wana vibe, ana content, lakini pia ana flow. Yaani ukimsikiliza unapata package fulani hivi ambayo ni njema, ni nzuri. Unapata burudani ya macho pamoja na burudani ya moyo. Am I right?
Niliwahi kuna mtangazaji mmoja hivi wa radio fulani yani. Anapenda sana utani utani, si unajua, lakini unajua wakati mwingine mtu anakutania kitu ambacho kinafanana na ukweli eh? Unajua. Kwa hiyo jamaa akaniambiaga, aliniona akaniambia, Boshoo vipi? Nikamwambia poa brother. Ah, wewe mbona utoki wewe kila siku, wewe utoki wewe? Unajua hapo mbele za watu kibao. Nikamwambia hamna bwana, si ndo nyinyi mnatubania. Hivyo yani. Ikaisha hivyo, lakini yani ilinikata yani kinamna fulani, kwa sababu sometimes watu hao wanakuambia hivyo ni mtu ambaye ulikuwa bwana, naomba interview nipige nifanye hivi na hivi, bado na unaona kuna watu wengine wanawasupport, unajua. Kuna baadhi ya brothers wako kwenye mainstream, wako kwenye industry, unaona kabisa wana support watu wa rap, wana support mtu fulani ana rap na yule mtu anayemsupport, unajua, unaambia sasa jamaa mbona uwezo wake wa kawaida tu, mbona yani ni kawaida sana. Lakini mimi naombaga hadi bwana brother, mimi mtu fulani bwana, ngoma yangu hii nafanya hii, naomba ni support, share hata hivi na hivi. Mtu ajibu nini, lakini kesho yake unamkuta kaposti tu mwana mmoja tu kawaida, yani bro bro umekuwepo mwingi. Sketch, kwa sababu unajua hata kama mimi ni mkali kiasi gani, siwezi kuwa kila mtu ni shabiki yangu. Ukute mtu havutiwi na ninavyo rap. Kwa hiyo sichukulii personal, maisha yanaendelea.
Nasikiliza sana, nasikiliza sana. Kwa mfano ya Chuma Mbeya Boy noma sana. Kinye Mistari aliua sana. Mabro akina Saluti waliua sana. Boshoo ameua sana. Raf MC ameua sana. Maarifa pia aliua sana. Pia nilipenda sana ya Marehemu Godzilla. Kama unaona unajua kuna dakika 10 za maangamizi zingine za wasanii ambao hawajawahi kusikika lakini zina viewers kuliko nyimbo za maceleb. So unaweza kuona pia watu gani, kuna watu mtaani walikuwa wamemiss kusikia ukweli. So dakika 10 za maangamizi zimeleta ukweli wa mtaa. Watu ni wakali sana.
Mtaani kila nakopita kwenye vibanda, cha kwanza nakutana dakika 10 za maangamizi. Wamedownload muda gani sifahamu, lakini ilikuwa tukishaweka tu pale linki kwenye channel yetu ya EastAfricaRadio pale, basi unakuta kesho watu washaichukua ile link, unakutana nayo mtaani kwenye vibanda. Unajua vibanda ambavyo watu wanauza CD, vibanda ambavyo watu walikuwa wanaweka nyimbo, unakutana na mtu anakuambia niwekee dakika 10 za maangamizi za mtu fulani. Hiyo ni kitu ambacho kilisurprise sana mimi kuona dakika 10 za maangamizi mtaani zinatembea kwenye vibanda vya kuuza CD, kwenye vibanda vya watu ambao wanapiga piga nyimbo na movie, watu wananunua dakika 10 za maangamizi. EastAfricaRadio watu wanazinunua kwenye vibanda.
Nikisema kesho nimekuwa msanii mkubwa kama nani, basi tobo langu lilianza dakika 10 za maangamizi. Nilikuwa nafanya before, lakini baada ya dakika 10 za maangamizi mtaani kumekuwa na mwitikio mkubwa, watu wengi, hata our brothers ambao unasema siko na official management, lakini our brothers wanaona support, wengi wao pia niliwapata baada ya dakika 10 za maangamizi. Kwa hiyo ni platform kubwa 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 sana, hasa ukiichukulia serious. Usichukulie tu ni sehemu ya kuja kwamba washikaji zangu wanione nimesikika redioni. Hapana, fanye kitu serious, watu wanarekodi vitu vinaenda YouTube, vitu vinaenda viral. Kama ukifanya kitu kizuri kinawafikia watu wengi, na ukifanya poa watu wanakupokea, maisha yanaendelea.
Sema Boshoo Ninja. Sema Boshoo Ninja. Sema Boshoo Ninja. Sema Boshoo Ninja. Wanaishi na chuki zao ila wazionyeshi, kama wa kike kasolo tu maziwa wanyonyeshi, si maindishi kiki za Zinapita nka mziki wa kitoto kesh mwisho saa 6. Boshoo unakaza sana, legeza upate nafasi. Fanya kama hizo bim, shobokea hata Billnass. Hautaki kolabo na Dayna Nyange, chupa tuna shuti sauzi video queen Masogange. Mwana utapata fuba, maisha takuwa gudo. Kiakataa wakina Tunda takuja wakina Huda, watakuja maji mama mashangazi wakubwa eti wakule wakufuge ndani ulinde nyumba, mnafiki unisumbui, hizo tabia nazijua. Hujui kukaza, ukipewa bia unafunua. Sasa nimeamua kukalisha ngamia bila dua, mademu anataka pesa soba mia wala mua. Halisi halisi.
Mademu hawapendi bamia wala mua, na wanapenda pesa. Yo. Inaweza ikawa kweli at some point, lakini pia inaweza ikawa tofauti at some point, kwa sababu siku zote wanasema kwamba beauty lies on the eyes of beholder. Yeyote ambaye wewe unampenda hutaona kasoro yake. Cha msingi unatakiwa umpende kweli. Yaani ukishapenda mtu kweli, basi mambo mengine nafikiri yataenda vizuri. Lakini jamani, jambo la kwanza pesa, jambo la pili pesa, jambo la tatu tupeni pesa.
Kuna mwana anaitwa Mwantala Update anasema dogo, umenikosha sana, safi sana, hip hop imeanza kuvuka mipaka, safi, freestyle ndo asili yetu. Kuna mwana anaitwa Poa Poa mwanangu Mwantala. Kuna mwana anaitwa Mr Quality anasema respect sana mkuu, sijawahi kuipinga hip hop kwa namna yoyote ile, respect kwako Boshoo. Kuna mwana mwingine wa kuitwa Muhammad Abdallah anasema walioangalia hii video zaidi ya mara tatu like hapa tujuane. Salute mwanangu. Mwingine anaitwa David anasema man I'm speechless, mad talent. Mwingine anaitwa Kevin Sichone anasema Boshoo ni fire, moto wa kuotea mbali, Mkuda akai, much respect bravo, keep it up. Mwingine anaitwa Julius Ngoi. Julius Ngoi anasema nimeenjoy sana, nimesikiliza saa 11 asubuhi nikatabasamu bila kupenda. Boshoo, you are the ninja for real. Mwingine anaitwa Adrezine Azine anasema real hip hop haipo kwenye radio. Hawa ndo watu tunataka, acheni wenye majina makubwa, hip hop iko mtaani, nendeni Dula mkailete. Mwingine anasema anaitwa Msabato Zasan. Msabato anasema hizo dakika 10 nipeni mimi. Kwa nini lakini? Msabato jamaa anataka dakika 10 za maangamizi. Okay. Jamaa anaitwa Adabeti Pondamali anasema ha ha ha, eti kisu umeumbwa kwa udongo ndo maana unapenda chini. Jamaa anaonekana anapenda sana kufa na kuzikwa. Mwingine anaitwa King Charles. King Charles anasema mwingine anasema Dennis Makweba anasema oyo so talented, nimekupa saluti. Wa mwisho anaitwa George Waya anasema jamaa kanifanya anaitikia anavyoimbisha hapo studio usiku huu. Da! Akasema George Waya anasema jamaa kanifanya anaitikia anavyoimbisha hapo studio usiku wote huu. Da! Saluti kwako Boshoo. Ya, hizo ndo comment zangu za dakika 10 za maangamizi.
Sasa hivi dakika 10 za maangamizi imefikia hatua ya kuanza kulipwa mirahaba, kwa sababu inachezwa sasa hivi mpaka kwenye mabasi ya mikoani. Hivi ninavyokuambia, ukipanda mabasi kwenda Dar Dodoma, Dar Iringa, Dar Mbeya, kuna wakati zinawekwa episodes za dakika 10 za maangamizi, watu wanachana na abiria wanatazama wakiwa safarini, kitu ambacho sisi tulikifanya kama sehemu ya kunogesha kipindi ama sehemu ya kuwapa vijana kuonesha uwezo wao. Sasa wamekuwa wakitazamwa zaidi mpaka na wale watu ambao tulikuwa tuwafikiri. Sisi tumezoea kwenye mabasi kuona kwaya, bongo movie, filamu kutoka nje ya Tanzania. Sasa tumepata rekodi mpya ya dakika 10 za maangamizi kuchezwa kwenye mabasi ya mikoani. COSOTA tunakaa nanyi.
Kuna jamaa mmoja alikuja siku ile dakika 10 za maangamizi. Yule alipoteza pale pale. Yaani kaanza anaambiwa haya tuanze. Mistari kwanza kaiandika, picha inaanza. Akasema ehe leo. Kaenda kaenda kaenda, katikati akapoteza. Yaani anatetemeka hivi, jasho linatoka mikononi. Man, ukianza kutoka jasho mikononi unajua tayari, yani wewe umesha. Kwa hiyo
Hata kama unachana, labda wewe ni rapper miaka 10 iliyopita, Unasema kwamba mimi na mistari kibao dakika 10 sio issue. Swala la kuwa na mistari mingi na swala la kubadilika pale pale kwenye dakika 10 ni tofauti. Inabidi ujipange, inabidi ufanye tizi kidogo ndio utaperform vizuri kwenye dakika 10 za maangamizi haya.
Cha kwanza cha kuwashauri katika dakika 10 za maangamizi kwa wasanii ambao walishatoka, bado kuna wanasuasua hapa katikati na kuna wale ambao mnaendelea kuja. Hakikisha kwamba yule ambaye ushakuja dakika 10 za maangamizi, tuletee kazi. Umeshafanya dakika 10 za maangamizi, tushaona uwezo wako. Fanya video kali. Tafuta ngoma sasa ya kwako kubwa, tukupe support, tuende nayo hiyo ngoma, na wewe siku ya siku kapige mchele wako, sababu tushakupa platform ya dakika 10 za maangamizi uitumie. Hujaitumia mpaka leo. Nimeona wachache tu ambao wamefanikiwa kama Maarifa, kama Boshoo, wamepata collab nyingi, wametoka mtaani, lakini kuna wengi walipita.